A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, leo tupo katika as-suali fi, tupo katika masuala ya almasajid, mambo ya misikiti, na leo tunaondokea as-sualu fiha, kuomba katika misikiti. As-sualu fiha, kuomba misikitini, sio kuomba dua, tufahamiane, kuomba watu. Ukasimama msikitini, jamani, mie sijala tokea juzi. Aidha, na watu wanafanya hili, wengine wanabana jicho moja, anasimama kwambia ndo mnaniona hali yangu hivi, mie kipofu, jicho moja sioni, kumbe aona. Kuomba misikitini. Kala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aslu suali, asili ya kuomba, asli suali, asili ya kuomba, muharramun, ilo jambo limeharamishwa, fil masjidi, msikitini, wa ghairihi, na sehemu nyingine popote, si lazima msikitini. Kuombaomba ni jambo ambalo limeharamishwa. Mtume anasema almas'alatu quddu yaquddu biha rajulu wajhahu, katika hadithi anasema kuombaomba ni kujikwangura mtu uso wake. Katika hadithi moja anasema la yazalu yasalu nasa, hatoacha mtu kuombaomba watu, hata yaati yaumal qiyamati wa laisa fi wajhihi muz'atu lahmi, isipokuwa atakuja siku ya kiyama akiwa kafufuliwa na makucha makubwa, anaparura mwenyewe uso wake, atakuja uso wake ukiwa hauna nyama. Kwa hiyo kuomba, anasema aslu suali, asili ya kuomba ni muharramun. Na tukisema asili kwa wanasheria, kwa lugha nyingine tunasema al-azaim, al-azma, kwa sababu hukumu kisheria kuna wanasema al-azma na kuna nini, ar-rukhsa. Azma manake ndiye ule asili ya ile hukumu, mwanzo wake imekujaje. Kwa mfano tusema katika sala al-azma ni kuswali wima, kwamba sheria ya sala katika azma manake mwanzo wa kuswali, sheria ya kuswali mwanzo wake imekuja lazima uswali usimama. Tupo tena, uwe ulipata maji ukatawadha kwa maji. Hii ndiyo tunasema asli au tunasema al-azma. Lakini kinyume cha azma kunakuwa kuna ruhusa, kwamba sasa siwezi kusimama, sasa kuna kuja hukumu ya ruhusa, unaambiwa kaa kitako. Sasa utakaposwali kwa kukaa kitako, hii itakuwa sasa inaitwa sio azma, inaitwa ruhusa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo na kuomba asili manake azma ni haram kuomba. Sasa tena yakitokezea tokezea baadhi ya mambo, inaweza katokezea ruhusa ukaruhusiwa kuomba kama ikitokea baadhi ya mambo ambayo yanakubalika kisheria. Kwa hiyo nasema al-asli as-sual, kuomba ni muharramun, ni haramu, tena fil masjidi wa ghairihi, si msikitini tu, ni haramu kuomba msikitini na hata sehemu nyingine yote kuombaomba ni jambo la haramu, illa li dharura, isipokuwa kuomba kutahalalika kupatikane dharura. Ndio hiyo ruhusa sasa, kwamba kukipatikana dharura, kawaida katika wanasheria, katika kanuni za kifikihi kuna kanuni sema aldharuratu tubihu almahdhurat, kwamba dharura zikipatikana zinahalalisha yale ya haramu.
Kwamba kuomba kumekuwa haramu, lakini kukipatikana dharura ambayo yakubalika kisheria, basi kuna halalika kuomba. Kama vile tunavyojua kwamba mzoga ni haramu, lakini kwenye dharura unahalalika mzoga. Faman iturra ghaira baghi, ndio, wala adin fala ithma alayhi. Kwa hiyo wanasema illa lidharura, ila kuwe na dharura. Tena dharura si ile unayoijua wewe, ni dharura ambayo yakubalika katika sheria, kwa sababu wewe unaweza ukaona hii dharura tayari na dharura, lakini dharura hiyo sheria haitambui. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuomba si halali illa liihda thalatha, akasema ila kutahalalika kuomba kwa moja kati ya mambo matatu yakipatikana. Yakitokea moja katika matatu basi itahalalika, ndio dharura yenyewe. Akasema rajulun tahammala hamala, wa kwanza mtu ambaye alijibebesha mzigo wa deni. Alikuta mathalan watu wanagombana, wanataka kupigana, wanataka kuuana, akaenda pa, jamani inakuwaje? Anasuluhisha, huyu jamaa hataki kunipa hela yangu, namdai shilingi ngapi? Kwani jamani msipigane, namdai 30,000. Basi usimpige, nitakupa mimi. Umejibebesha mzigo, matokeo yake ukaja ukajikuta huna cha kulipa. Huyu anasema Mtume halat lahu almas'ala, atahalalikiwa na kuomba hata yusibaha, mpaka apate kile alichokibeba kukilipa. Akishatimiza kukilipa kile tu, thumma yamsiku, asiendelee akasema ngoja nitafute na nyingine. Ajizuie kuomba. Hii ni katika dharura. Pili akasema wa rajulun asabathu jaiha ijtahat malahu, anasema mtu ambaye kafikwa na maafa, mali yake imeteketea. Pengine tuchukulie mfano, alikuwa mtu na duka lake, ndio mwenyewe anapatia maisha pale, anastirika na watoto pale, duka likapata maafa, pengine katokezea mwizi kaiba kila kitu, au limeungua moto. Au tuchukulie mfano, mtu ana nyumba yake, anaishi na watoto wake, anasitirika, nyumba imekuja imewaka moto, na yeye sasa ilikuwa hana tena pa kuishi, hana uwezo wa kutafuta sehemu nyingine. Huyu na yeye halat lahu almas'ala, atahalalikiwa na kuomba hata yusiba kiwama aishi, nasema mpaka apate kiwango cha kumwezesha kuweza kuishi. Akishakipata basi aachane na hilo. Hizo ndio dharura zenyewe, dharura kama hizo. Mwingine akasema watatu ni mtu ambaye asabathu faqa, huyu alikuwa ni tajiri lakini kafilisika. Tena kafilisika ni kwa sababu ya Uislamu, si kafilisika kwa sababu ya mambo ya kijinga, kwamba alikuwa anatoa mipira huko sijui anatoa sijui anajenga maskani. Hakufilisika kwa vitu kama hivyo, kafilisika kwa mambo ya kidini ambayo sheria inakubali. Huyu atahalalikiwa kuomba, ila kwa sharti wapatikane watu watatu min dhawil haja, tena katika watu wake wenye akili, washuhudie kwamba watoe ushahidi kwamba kweli lakad asabat fulana faqa, kwamba kweli jamani huyu fulani amepigwa na jambo hili la ufakiri, huyu na yeye atahalalikiwa kuomba. Hii ndio dharura. Kinyume na hawa Mtume akasema fama siwahunna ya wabisa sukhutun yaakuluha sahibuhu sukhuta, wasiokuwa hawa ewe kabisa ni haram, atakuwa anakula muombaji, anakula haramu. Kinyume na hivyo, unataka kuomba si katika hawa, basi Mtume kwenye hadithi sema falyasal sultan, ukamuombe mheshimiwa. Tupo pamoja eh? Tafuta njia uende, jamani yupo, utaambiwa kama yupo basi nina shida naye, ukamuombe ukamwambie mzee sijala toka jana. Lakini kujisimamia mia tu sijui msikitini mara tu amekaa milangoni, jamani zaidi ya maskini, haitakiwi. Almas'alatu asli yake ni haram illa li dharura. Fa in kana bihi dharura, kama itakuwepo dharura, wasaala fil masjidi, akaomba msikitini sasa, walam yuudhi, lakini ikawa katika uombaji wake kaomba kwa utaratibu ambao hakuleta maudhi ahadan, ya kumuudhi yoyote, kumuudhi yote. Umeomba uombaji ambao haumuudhi mtu, si ile kujinyanyukia tu jamani, wakati wengine wanasali hawajamaliza, itakuwa ni uombaji wa maudhi.
Tupo pamoja eh? Si kama hivi twasoma kwenye darasa ukajamani mimi nisaidieni, unawatoa watu katika attention yao. Hii itakuwa ni uombaji wa maudhi, hata kama ulikuwa na dharura inayokuhalalikia kuomba itakuwa haifai. Walam yuudhi hadan, akawa hakumuudhi yoyote. Kwa mfano katakhtihi riqabi, kama kuzichupa shingo, kwamba sasa watu wamekaa wanasoma au wamekaa, wewe tena unapita huko kule unatangua shingo, unaruka watu, unakuja kuomba huko mbele. Hukulifanya hilo. Walam yakdhib fima yarwihi, na akawa hakuongopa, hakusema uongo katika lile alilolisimulia. Anasema jamani, manake mimi mnavyoniona kaja na makaratasi mwingine, naumwa, nimepigwa x-ray hizi hapa, naonekana sijui jini langu limeharibika, kwa hiyo nina safari, nimepangiwa safari niende India, kunatakikana milioni kadhaa. Awe kweli katika hilo, sikachukua chukua tu huko sijui x-ray za watu akapita yeye anaombea. Iwe ni mkweli katika lile ambalo analisema. Masharti hayo ili ahalalikiwe na kuomba, kwanza iwe kuna dharura ya kufanya hivyo ya kisheria, lakini pili asiudhi watu mule msikitini katika kule kuomba kwake, kama vile kuchupa shingo za watu, kutengua tengua hivi, pangua pangua, na kwenda mbele ili akaombe, hajaleta maudhi yoyote. Na pia iwe kile anachokisimulia, yani ile kesi yake ambayo anaombea watu, iwe ni jambo la kweli. Si anasema mi naumwa kumbe mzima, si anasema mi nina shida fulani kumbe muongo mtupu. Anakuwa kashaona raha mwenyewe kujitafutia pesa kwa njia ile, hiyo itakuwa sio. Walam yukdhib fima yarwihi, akawa hakusema uongo katika kile anachokizungumzia, anachokisimulia kwa shida yake. Walam yajharu jahran, na ikawa kuomba huko hakudhihirisha udhihirishaji yadhuru nasa, ambao utawadhuru watu. Kivipi? Ka an yasala, kwa mfano kudhihirisha ambako kutawadhuru watu, kama vile mtu anaomba, wal khatibu yakhtubu, khatibu wa khutubu, khatibu kapanda na khutubu, yeye akaomba, jamani min hapa, itakuwa sasa anawadhuru watu, haitotakiwa hata kama alikuwa ana dharura. Au wahum yasmauna ilman, au kuwaomba watu msikitini wakati wanaomba msikitini wamekaa wanasikiliza elimu. Ndio kama hivyo hapo darasani, we ukasi jamani, mimi nina shida fulani. Hii itakuwa unawadhuru watu kwa sababu utawatoa katika tension zao. Au hum yasmauna ilman, au wao wakawa wanasikiliza elimu. Sasa yeye kwa kuomba kwake ikawa yushghiluhum bihi, anawashughulisha kwa kule kuomba kwake. Kama hakufanya hivyo jaza, basi itajuzu kuomba kukiwa na dharura, na akawa hakufanya nini? Hakufanya haya tuliyoyataja, hakuudhi watu, alichokisema ni cha kweli, na dharura tayari imepelekea kufanya vile, hajawadhuru watu, hajawakera watu, basi itajuzu. Tupo jamani? 13, rafu sauti fiha, kunyanyua sauti msikitini. Vipi jambo hili nalo? Rafu sautu fiha, kunyanyua sauti msikitini. Yahrumu rafu sauti, inaharamika kunyanyua sauti ala wajhi, kwa utaratibu ambao yushawishu, utashawishi ala almusallina, wenye kuswali. Kunyanyua sauti katika utaratibu wa kuwashawishi wenye kuswali, hili jambo ni haram. Walau biqiraati alquran, hata kama kwa kusoma Qur'ani, basi hili jambo ni haram. Na haya watu wafanya sana, yatokea mfano swala hizi za usiku ambazo watu wanasoma kwa sauti. Mtu kaja kachelewa, hakumpata imamu tokea mwanzo, alafu imamu katoa salamu, yeye kanyanyuka anakamilisha sala yake. Basi unamkuta mwingine anaanza kusoma Qur'ani, anaswali kwa kutoa sauti, anadhihirisha, wakati aliyesimama kutimiza si peke yake, kuna na wengine msikitini. Hili jambo halitakiwi, utawashughulisha, utawashawishi na wengine wanaoswali wasikilize kiraa chako wewe.
Inabidi hata kama sala ni ya kusoma kwa sauti, itabidi msome kimya kimya, usije ukawashawishi wengine ambao nao wako kwenye sala vile vile. Tuko pamoja? Tupo pamoja jamani? Haya, sasa ikiwa kumbe mwenye kuswali, yule mwenye kuswali hatakiwi kusoma kwa sauti wakati kuna wengine wafanyeje? Wasali, atawashawishi. Je, weshasali halafu mtu awashawishi wengine kwa kuleta adhkari? Hamjanifahamu hapo? Mtanifahamu nyie. Tushatoa salamu, lakini kuna wengine, maana mimi naona sijui kama upo msikiti ambao imamu atoa salamu ikawa watu wote wametoa salamu nao pamoja, sifikiri. Lakini ninavyofahamu mimi, hasa kwa mazingira yetu, imamu akitoa salamu basi unakuta kuna safu mbili tatu zimenyanyuka, hawakumuwahi mwanzo, wanatimiza swala yao, si ndio? Sasa wakisha wale wananyanyuka, waliomaliza, utasikia sasa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au sio? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamuwashawishi hawa. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna min, si ndio? Kwa sauti, wengine wamesimama wasali. Hii itakuwa mimbabi aula, itakuwa ni zaidi kuwa haitofaa ikiwa yule anayesali hatakiwi kutoa sauti wakati mwenzake asali, atamshawishi. Illatul hukmi ya kuharamishwa ni kwamba ataleta tashwisha kwa mwenziwe, hatakiwi kufanya hivyo. Je, yule ambaye yeye hasali kushamaliza kuswali, wewe kunyanyua sauti kwa kuleta adhkari ukawashawishi na wengine wanasikia sauti zako wewe, msikiti unanguruma, hili zaidi litakuwa halifai. Tukisema hivi watasema wale wanasema kumdhukuru Mungu nini haramu. Sijasema hivyo, tutakuwa wanisingizia na tutakuwa sikusamehe. Kule utotoni ilikuwa tuna mada sema sikusamehe ahera chini ya mkunazi, au sio? Nasema na matonge tonge ya damu. Sijasema kwamba ni haramu kumdhukuru Allah, eh? Kushawishi watu kutoa adhkari kwa sauti ukawashawishi wengine ambao wasali. Na hata ukisoma vitabu jamani vya Kishafi, ukienda katika Muqaddimatul Hadrami kwa mfano, maarufu na Rubul Ibada kwa mfano, anasema kwamba wayusannu dhikra, kama sijakosea jamani, mtanisamee nikikosea ibara, Anasema yusannu dhikra, inasuniwa kuleta adhkari ukuba salati, mwisho wa sala, lakini wayusirru biha, adhkari hizo zifanywe nini? Siri, ila isipokuwa kwa yule ambaye imamu yuridu taalima, si ndio? Nasa, ambaye akusudia kuwafundisha watu, kwa maana yule ambaye imamu anajua hawa maamuma wangu hawajui baada ya salamu kuna tamko adhkari gani, ataka awafundishe kwamba baada ya salamu kuna adhkari hii, akasema huyu anaweza akatoa kwa sauti, ila an ya'lam, tena akatuma fulghaya mpaka akihisi wamefanyaje, wameelewa. Akijua sasa weshaelewa, kimya kimya. Hichi ni kitabu chekundu jamani, si cheupe hicho, eh? Maana hivi vingine vyeupe vyeupe vitusomavyo, hicho ni chekundu, kinasema hivyo. Sasa sisi kwetu kila siku tunafanya taalima, eh? Tuwafundisha tu watu hawafahamu. Basi kama wafahamu bora hata waachiwe. Tunasikia hawaelewi tu kwamba mtu akitoa salamu kuna Allahumma istighfari tatu na Allahumma anta salam wa minka salam, au sio? Na zile adhkari subhanallah, hajui bado. Hao hawafai, bora wafukuze hao maamuma. Kila siku utakuwa wafundisha hayo hayo tu miaka kadhaa. Tena hao hawafai. Wanafunzi hao wafundisha hao wanafunzi wafukuze darasa. Naam, yahrumu rafu sauti inda wajhi, ina haramu kunyanyua sauti msikitini jamani, eh? Ala wajhi, katika utaratibu au katika sura ambayo yushawishu ala almusallina, kelele zile zitawashawishi wenye kuswali. Tena ni haramu walau biqiraati alquran, hata kwa kusoma Qur'ani haifai.
Alisema kusoma Qur'ani kwa haramu. Sio kusoma Qur'ani haifai. Kusoma Qur'ani yafaa, lakini kwa utaratibu huu itakuwa haifai. Ni sawa sawa na kusema Qur'ani kwenda kuisoma chooni. Sema Qur'ani yafaa, kuisoma chooni vipi yafaa? Haifai. Wayustathna min dhalika, anasema lakini kinachovuliwa katika hilo darsul ilmi, kunavuliwa moja tu, darasa la elimu. Sisi tulikuwa tunasoma, wewe unchelewa, hatutapaswa tukusubiri mpaka uswali ndio tuanze darasa. Tunafahamiana eh? Si tutaanza darasa hali ya kuwa wewe unafanyaje? Unasali. Labda unaweza ukajiuliza, kwa nini sasa iwe hivi? Labda kuna tofauti gani kwamba hata mwenye kusoma Qur'ani pengine anasali, yeye hatakiwi kutoa sauti kwa sababu ya kuwashawishi wanaoswali. Lakini mbona, kwa nini darasa ikubalike hali ya kuwa wengine wanafanyaje? Wanasali. Hizi ni ibada mbili tofauti jamani. Ibada zimegawika, kuna ibada ambayo yataadda naf'a na ile ambayo la yataadda naf'a. Kuna ibada ambazo manufaa yake yanachupa kutoka kwa mfanyaji kwenda kwa wengine, na kuna ibada ambayo la yataadda naf'a, manufaa yake hayachupi, apata mfanyaji mwenyewe kama yeye, hapati mwingine. Tuko pamoja? Sasa ibada ambayo manufaa yake wapata mfanyaji na wengine, hizi ibada katika sheria zinapewa kipaumbele sana, zile ambazo wanasema maslahatul amma. Sheria kanuni inasema maslahatul amma muqaddamu ala maslahati alkhas. Ibada ambayo ina maslaha ya amma, ya wengi, inapewa kipaumbele kuliko ibada ambayo maslaha yake ni binafsi, apata mtu mwenyewe. Sasa wewe unasali alhamdulillahi rabbil, apata faida nani? Sio apata wewe mwenyewe msomaji wa mswaliji. Lakini darasa wote waliopo wafaidika na darasa hiyo. Sasa wewe mtu mmoja uwazuie watu 11 kutokupata nini? Faida. Hii sheria hata ya kisekula haikubali. Tupo eh? Hata sheria hizi za kiwadhaia hazikubali kuangalia maslaha eti ya wachache ikayaacha maslaha ya wengi, haikubali. Ukiwa dereva kwa mfano, we umepakia watu huko abiria 16, au sio, kwenye dungu yako mfano, alafu umemkuta we umepata barabara ambayo unatembea na 80, pengine 120, au sio? Pengine unapita katika barabara wanaita zile nini, nimezisahau, ziko kwa wenzetu na sio mwendo kasi ndio wanaita, lakini kuna jina wanaita, basi tuende zetu, highway wanaita, tupo, au freeway wanaita. Manake ukiingia humo lazima utembee kwa spidi maalum, siwezi kutembea mwendo wa tata humo. Humo ukitembea mwendo kinyume na unatakiwa, unaweza ukashtakiwa, au sio? Sasa wewe umekanyaga mwendo kama huo na una abiria 16, alafu kuna jamaa mmoja akajipendekeza mbele, eti si ndio? Wewe dereva unakanyaga breki eh? Wewe utanyang'anywa leseni na utafungwa. Yaani kwa kumkwepa mtu mmoja ukauwe watu 16. Sheria inakwambia vuruga yule, okoa hawa, si ndio? Finya tu yule, hakuna haja ya kuweka mguu katikati, finya tu. Alafu utamwangalia kwa setmira vipi? Kabiringita hajabiringita. Pameangaliwa maslahatu al-amma muqaddamu ala maslahati al-khas. Kila siku unasikia mheshimiwa huko anapiga kelele watu wanaojiibia kwa manufaa ya wao wenyewe, wanayachia maslaha ya nani? Ya wengi. Haikubaliki sheria hiyo. Kwa hiyo darasa ni kwa maslahatul amma. Kisomo chako cha kwenye sala yako maslaha ni ya kwako wewe mswaliji peke yake. Sasa vikikutana vitu viwili hivi, ukaenda katika full aulawia, Katika fiqhul aulawiyati, basi inakipa kipaumbele kile ambacho chenye maslaha zaidi kuliko kile ambacho kina maslaha binafsi. Tunafahamiana jamani? Darasa hili au somo hili limefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikitokea ibada mbili, moja ina maslaha au moja ina nguvu zaidi kuliko nyingine, inapewa kipaumbele yenye nguvu zaidi. Unaweza ukaniuliza wapi? Pale Mtume Muhammad sallama aliposema kwa mfano, la tahillu almar'ati an tasuma wa zawjuha shahidu illa biidhnihi, si halali kwa mwanamke kufunga sunna wakati mumewe yupo mjini ila afunge kwa idhini yake. Hapa Mtume alisema hivi, alikuwa anachunga nini? Anachunga aulawia, kwamba zote ni ibada, kufunga sunna ni ibada, lakini mume akiwa yupo, akija akitaka kwenda mjini ni ibada nayo, eh? Sitofahamiana kwenda mjini, eh? Sasa isijekuwa mwanamke kafunga sunna halafu mume huko kaambiwa na, maana sisi tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katwambia huko tukitembea tukiona mizigo kitushughulisha tukimbilie wapi? Sasa mtu kashaona mzigo ushamshughulisha akakimbia nyumbani, afika nyumbani mimi nafunga, atakuwa akakosa kufanya ibada ile. Sasa ibada hii ni ya faradhi hii ya kwenda mjini na mumewe, hii ni ya faradhi. Ile funga ni ya nini? Ni ya sunna. Haya, uzito wa sunna na faradhi vipi? Faradhi ndio maana akaambiwa we, hii inavunjwa, unakamata faradhi, si halali. Kwa hiyo na hapa vile vile maana anaangalia kwa kipimo hichi kwamba wakati wowote ndio pale ulipoambiwa kwa mfano we wasali sunna halafu ikakimiwa faradhi, unatakiwa ufanyeje? Uache sunna yako uingie kwenye faradhi kwa kipengele hichi cha aulawia, kwamba kile ulicho nacho ni ibada sawa, lakini sasa kuna ibada ambayo ina nguvu zaidi kuliko ile muqaddam, inapewa kipaumbele zaidi. Hii ni katika somo wanaita fiqhu al-aulawiyat, hatusomeshwi hivyo. Haya, tunakwenda aha. Wayustathna min dhalika darsu al-ilmi. Ushahidi wa hayo, fa an ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kamtume rehma na amani juu yake, kharaja ala nasi, siku moja mtume alitoka kwa watu kenda kuwaangalia watu, wa hum yusalluna, waka watu wanasali, wakad alat aswatuhum, na zimenyanyuka sauti zao, ni kila mmoja aswali kwa sauti. Bilqiraa, alat aswatuhum bilqiraa, zimenyanyuka sauti zao kwa kile qiraa chao. Faqala, mtume akasema, jamani, innal musalli, hakika mwenye kuswali, yunaji rabbahu, anazungumza na Mola wake, ananong'ona na Mola wake azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. Kwa maana hiyo, falyanzur, na aangalie mtu, bima yunajihi, vitu gani anavonong'ona naye, aangalie bima vile ambavyo yunajihi, anavonong'ona, asemaje na Mola wake. Wala yajharu ba'dhukum ala ba'dhi, makano shahidini hapa Wala yajharu, wala wasidhihirishe ba'dhukum baadhi yenu, ala ba'dhi, kuwadhihirishia wengine, bilqira'ani, wasiwadhihirishie Qur'ani kusoma. Hadithi hiyo imekataza, ina maana hadithi rawahu Ahmadi, imepokewa na Imam Ahmadi bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Warawa au ruwiya an Abi Sa'id al-Khudri, ikapokewa pia kwa baba Sa'id al-Khudri, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam i'takafa, ya kwamba mtume rehma na amani yake alikaa itikafu fil masjidi, msikitini. Na mtume akikaa itikafu kawaida anajijengea mle msikitini kama kihema, Tuko pamoja? Siku moja aliamrisha masahaba zake wamjengee, anakuja kukaa itikafu Ramadhani. Tulipita nakumbuka, Au sio hapa kule? Okay. Aliamrisha ajengewe hema lake msikitini, anakuja kukaa itikafu. Ilikuwa Ramadhani, kumi la mwisho. Basi akaja mama Aisha, sijui alipoona akawaambia, na mimi jengeni. Naye atakakuja kana nini mle mle.
Likajengwa la pili. Mtume alipokuja akuta mbona mawili, aambiwa vipi? Akasema mama katwambeni tumjenge hapa, naye anakuja naye kuka akasema bomoeni yote mawili na langu sikai tena. Kwa sababu ishakuwa mtihani ndio kina mama. Na mwingine atasema inakuwaje? Na itakuja kuwa mtajama hema mle. Maana na Umu Salama anasema na mimi hata sikubali, na mimi jengeni langu hapo. Na wengine sijui Sauda watakuja na mimi langu itakuwa msikiti unjama hema huo. Kama sasa bomoa yote na mimi shahidi sikai tena, nitakaa itikafu Shawwal. Kwa hiyo Mtume sallama alikuwa kakaa itikafu msikitini, i'takafa fil masjidi, amekaa kwenye hema lake humo alimojizungurushia. Fasami'ahum, akawasikia Waislamu msikitini, yujihiruna bilqiraa, wanadhihirisha kisomo, yani wanasoma kwa sauti. Fakashafa sitra, Mtume akakunjua lile pazia kwenye kile kihema chake, kachungulia nani ya wanasoma hivi. Wakala, akawaambia hivi, ala, tambueni jamani, inna kullukum munaji rabbahu, hakika nyote kila mmoja azungumza na Mola wake. Kwa hiyo fala yuudhiyanna, wasiudhiane ba'dhukum, kati yenu, ba'dha, kuwaudhi wengine, maana kila mmoja hapo wananong'ona na Mola wake. Wala yarfa'u ba'dhukum ala ba'dhi, wala wasiwanyanyulie baadhi yenu ala ba'dhi, kuwanyanyulia wengine, fil qiraa, katika kisomo chao. Kwa hadithi hizi ndio maana wakasema haitakiwi kunyanyua kisomo hata kama unaswali, kwa sababu na mwenzako anafanyaje? Anaswali. Tumekakataza wewe unaeleta sijui Allahumma jina minan nari, wewe ndo zaidi salimina. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai, imepokewa na Abu Daudi na Imamu Nasai wal Baihaqi na Baihaqi wal Hakim na Imam Hakim, wakala na akasema sahihu ala sharti shaykhaini, hadithi hii ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. 14, alkalamu fil masjid, kuzungumza msikitini vipi, yafaa haifai? Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, yajuzu at-tahaddutha, inafaa kuzungumza bil hadithi al-mubah, lakini kuzungumza mazungumzo ya halali, si uje ukae msikitini ambaye yafaa kuzungumza ukaja ukazungumza mambo ambayo mipango ya kwenda kuzungumzia mambo ya kamari, mambo sijui ya demu sijui na nini. Mazungumzo yaliyokuwa ya halali. Yajuzu tahaddutha, inafaa kuzungumza bil hadithi almubah, kwa mazungumzo yaliyokuwa ya halali, fil masjidi, msikitini, wa bi umuri dunia, hata kama ni mambo ya kidunia lakini ya halali, inafaa kuzungumza. Vipi jamani, leo nyanya bei gani huko? Tupo ya kidunia, lakini kwani kuzungumza nyanya haramu? Kwa hiyo mazungumzo hata yakiwa ni ya kidunia lakini ya halali yafaa kuyazungumza msikitini. Wa ghairiha, na mengineyo, min almubahati, miongoni mwa maneno mazungumzo yaliyokuwa mubaha halali. Tena wa in hasala fihi dhahaku, hata kama kutapatikana kicheko, maneno ambayo tukizungumza pengine itasababisha tucheke tukacheka, basi pia ni halali msikitini. Wanahu, na mfano wa kicheko, basi itafaa maadam mubaha, madhal mazungumzo hayo ni ya halali, hata kama yataleta kicheko wakacheka watu, si haramu kuzungumza msikitini. Ushahidi ni nini? Lihadithi Jabir bin Samura, kwa uhadithi ya bwana Jabir bin Samura kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, la yakumu min musallahu, alikuwa haondoki kwenye sehemu yake aliyoswalia, alladhi ambayo salla fihi subha, aliyeswali sala asubuhi. Akishaswali asubuhi pale pahala Mtume haondoki pale, anakaa pale anapiga nyuradi, sio hizo makelele Anapiga nyuradi mpaka kuna kuwa kweupe, haondoki pale akisha sala asubuhi, hata tatlu ashams, mpaka jua linachomoza ndo anaondoka. Fa idha talaat, likichomoza jua kama ndio ananyanyuka anatoka zake. Nini maana yake? Kala, akasema wakanu, walikuwa sasa masahaba, Kwa kuwa Mtume akiingia kuswali subuhi hatoki, yuko msikitini. Sasa walikuwa yatahaddathuna msikitini mle Mtume kakaa, walikuwa saa nyingine mtu anazungumza, maana saa nyingine kakaa hakuna tena adhkari, kakaa pale mpaka jua linatoka, kakaa, masahaba zake wapo, walikuwa wanazungumza msikitini. Fayakhudhuna fi amri aljahiliya, saa nyingine wakichukua habari ya kijahilia, wakizungumziana mambo ya kijahilia. Ah, ilikuwa hivi jamani, watu walikuwa wakiua watoto kwa mfano wakizungumza mle amri aljahiliya. Fayadhakuna, tena baadaye wanacheka, wayabtasimu, wengine wanatabasamu, wanazungumziana masuala ya kijahilia, alafu yanawapa vicheko, wanacheka mle mle msikitini. Maana mambo ya kijahilia shekhe mengine yachekesha. Unakuta mtu anakuwa na Mungu. Kuna bwana mmoja, sahaba mmoja yule anaitwa ni shemeji yake Mtume kama sikusei, na pia ni ndugu yake, mtoto wa shangazi yake, anaitwa Amr ibn Jahsh kama sikosei hivi. Huyu alikuwa ni dosti, lakini alikuwa ni mkubwa katika kabila lake, na makabila wakubwa wakubwa walikuwa kila mkubwa ana mungu wake special huyo kwa ajili ya wakubwa, kinyume na wale waungu wapata sote. Kunakuwa na waungu wapata sote, lakini kila mkubwa ana mungu wake special. Sasa bwana huyu mungu wake alikuwa ni Manata, huyu wake yeye. Kwa hiyo atakapofanya lolote, kwanza lazima apate baraka, aulize, amshauri huyo. Basi kamjengea vizuri sehemu, ana tena alikuwa anagharamika bajeti yake shehe kubwa kweli kweli ya huyo mungu kushughulikiwa. Basi watoto wake walisilimu, lakini akiwa yeye hajui. Alipokuja sahaba yule, nimemsahau, kuna sahaba alitumwa Madina kwenda kufanya dawa, wakawa watu wakamuitikia sana, na Mus'ab bin Umair, sawa sawa, Mus'ab bin Umair. Basi watu walipoitikia sana, huyu bwana mkubwa siku hiyo akakaa na mkewe. Kumbe mke kesha silimu na watoto wake washasilimu, lakini ndio baba yao mheshimiwa, muogope kwa wafanya siri. Basi huyu bwana akamwambia mkewe, akamwambia mke wangu, wahadharishe sana watoto wetu hawa wasije wakapotoka na hichi kilicholetwa na huyu jamaa huyu ambaye kaja na dini ambaye watu wengi wamkubali, wasije wakakumbana na hawa na huyu wakaja wakapotoka. Mama mtu mkewe akamwambia, huyo jamaa kaja kweli, hebu basi, hebu mwite mwanao fulani umsikilize kidogo. Aliruka kwanza, umsikilize kabla kabla keshapotoka nini, kwa maana keshakutana naye kumbe. Kaambia hajapotoka, lakini aliwahi kusikia maneno yake, akusikilizishe kidogo. Akamwita akamwambia, hebu bwana nisikilie, ulipata habari gani, mtu yuko vipi? Akamsomea sura al-Fatiha, nilichokisikia ni hichi. Hajamwambia kama Muslimu. Aliposikia sura al-Fatiha akafurahia, akasema maneno mazuri, kuna mengine zaidi yake. Akasema yako tele tu, lakini akaambiwa na basi, akashauri basi nenda basi ukasikilize zaidi. Akasema maneno mazuri, lakini ngoja nikamshauri Mungu wangu. Akamshauri Manata kwenye hili, atenda shauri sanamu. Basi akaenda akashauri, na walikuwa wao wakishauri sanamu, inakuwa kule nyuma ya sanamu anayekuwa mzee wa kike. Sasa ule mzee ndio atia kama anapewa ilhamu, yeye ndio ajibu, asema hivi. Basi akaenda mbele ya Manata akamshauri, akamwambia, unajua Mungu wangu Manata kwamba kuna jamaa kaja, mimi sipendi hii dini, lakini pamoja na maneno yake nimesikia ni mazuri, lakini sijakubali kufata mpaka nikushauri wewe. Unashauri gani kwa hili? Unashauri nini? Hasa sanamu la shauri limekaa, alijibu akasema, inaonekana umekasirika, basi nakuachia kidogo mpaka hasira zikutoka. Akamwacha kwa siku kadhaa, ili hasira zikishatoka akashauri akili hizo. Basi alipokwenda tena siku nyingine sanamu alijibu akasema itakuwa Mungu hataki. Sasa akasema mie pamoja na hivyo, kwa kuwa Mungu wangu hajataka, siingii hiyo dini, sendi. Sasa wale wanaye wakasema ngoja tukuonyeshe vituko kwa huyo Mungu wako unaomtegemea.
Watoto wakakubaliana usiku, baba yao kalala, wakenda wakalitoa lile sanamu wakaliburura, wakenda wakalitia, kuna shimo moja ambalo linatupwa taka, wakalitupa kichwa kichwa limeingia mle. Mzee alipoamka asubuhi anatafuta Mungu wake kwenda kumpa baraka, kuomba baraka, akuta hayupo. Akatafuta akatafuta, akakasirika kwelikweli. Kutafuta, kaenda kamkuta kwenye shimo kajaa uchafu. Akamtoa, akamkwenda kumkosha, akasikitika, kuambia bwana, mie siwajui tu alokufanyia Mungu, akingewajua mie hawa wengine koma. Akaenda akarejesha tena sehemu yake ile. Siku ya pili watoto wamefanya tena vile vile, usiku wamelala, wakenda wakalikamata tena, wakalitupa tena kule kule. Kuamka halipo, kutafuta tafuta, akaenda kulikuta tena. Akasikitika, akaenda akalikosha, akalirejesha, akaambia sasa mie bwana, anapokuja watu mie siwaoni. Kaambia leo nakuachia na upanga. Anampa upanga Mungu Watakapokuja kukufanyia na kupa upanga ujihami. Akaenda kulala. Alipokwenda kulala, wale watoto wakamtega kama kwamba tayari mzee kalala, wakenda wakachukua upanga wakaliburura tena, wakenda wakalitupa shimoni. Kuna mbwa mmoja kafa, wakamchukua na mbwa maiti aliyokufa wakamfunga naye tupili za kule. Jamaa asubuhi amka hayupo, kutafuta tena, kaenda kamkuta kafungwa shimoni na mbwa maiti. Alisema leo sikutoe. Ani Mungu kila siku mie watu waja watupu hapa na kutoa, leo nimekupa upanga unshindwa hata wewe huna kheri, kumbe wewe si Mungu, mpaka upanga wanyang'anywa we, umfungwa na mbwa. We sio Mungu tayari eh? Hasa mambo kama hayo sasa si anachekesha nyenye, mshaanza kucheka humo au sio? Kwa hiyo Mtume sallallahu alikuwa anakaa baada ya sala asubuhi, hatoki mle. Masahaba nao wapo wanazungumza habari za kijahilia, saa nyingine zinaleta vicheko, wanacheka kuonyesha kwamba yafaa, ni halali. Tupo jamani? Fayadhakuna wa yabtasim. Hadithi akhrajahu Muslim. Haya, 15, ibahatul akli wa shurbi, ni halali kula na kunywa, wanaumi na kulala, fiha, ndani ya msikiti. Haya mambo pia ni halali, kula, kunywa, kulala msikitini. Unaweza ukawa na chakula chako ukakaa msikitini ukala, unaweza una kinywaji chako ukakaa msikitini ukanywa, unaweza huna pa kulala au umeamua napo, lakini naamua leo nilale msikitini, utalala msikitini, ila kwa utaratibu tu Usije ukajilalia tu kama vile unavyolala nyumbani. Lazima msikitini utandike kitu, usije ukachafua. Anasema Fan bin Umara kutoka kwa Abdallah bin Umar kala, amesema kunna fi zamani Rasulillah, tulikuwa sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tulikuwa nanamu fil masjidi, tukilala msikitini. Naqilu fihi, tukifanya kailula. Naqilu yani usingizi wa kailula unaitwa usingizi ule wa mchana unaitwa kailula. Naqilu, tukilala na mchana pia mle. Wa nahnu shabu, na sisi tulikuwa kipindi hicho tuko vijana. Kwa hiyo hadithi ya kwanza hiyo inaonyesha uhalali. Wakala an-Nawawi, na akasema Imamu an-Nawawi, thabata, imethibiti, anna ashaba sufa, ya kwamba wale watu wa Sufa, watu wa Sufa ni wale masikini wageni ambao walikuwa ni wageni pale Madina, hawana jamaa, wamekuja kusilimu na wanaishi pale, walikuwa hawana pa kulala, wanalala msikitini, walikuwa wanaitwa Sufa. Pakula pia hawana, ni fakiri sana. Kula yao inategemea Waislamu. Ikifika mchana watu wanakuja kuswali, Mtume anasimama, jamani, yeye kila mmoja aondoke na mmoja, aliyekuwa na uwezo wawili achukue wawili, basi wewe ulio na wawili unachukua unakwenda nao nyumbani na kwenda kula nao. Wanaitwa sababu sufa. Wal uraniyin, na wale uraniyina, kwa maana sikujua watu wa mbali hao wale watu ambao wanakaa mbali ya msikiti, miji ya mbali. Tupo jamani? Wa Ali, pia Saidina Ali na yeye alikuwa, wa Safwani bin Umayya, pamoja na Safwani bin Umayya, wa jamaati, na makundi mbalimbali, mina sahaba, katika masahaba wote hao, kanu yanamuna fil masjidi, walikuwa wanalala msikitini.
Sasa Ali analala msikitini, hana pa kulala, anapo tupo lakini alikuwa pia analala msikitini. Kwa ni halali kulala msikitini. Wa anna Thumamata, hata Thumama huyu kana alikuwa na yeye yabitu fihi, akilala msikitini na kabla islamihi, kwa maana hata kafiri aweza lala msikitini jamani. Huyu Thumama huyu alikuwa na yeye akilala msikitini kabla hajasilimu, na yeye alikuwa alala msikitini na Mtume alikuwa anamuona, hajamwambia toka wewe katafute pa kulala. Tupo jamani? Kullu dhalika, yote hayo, fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yalifanyika katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Shafi'i fil ummi, amesema Imam Shafi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ummu, amesema wa idha bata almushriku, atakapolala kafiri fil masjidi, msikiti amesema wa idha bata almushriku, ikiwa amelala kafiri fil masjidi, msikitini na kakubaliwa, basi fakadha almuslim, basi muislamu vile vile atalala. Si Thumama kalala? Sasa ikiwa Thumama kafiri kalala msikitini, basi fal muslim, muislamu jini, fakadha almuslim, basi muislamu atalala. Wakala fil mukhtasar, akasema katika mukhtasar, wala ba'sa, hakuna ubaya, an yabita almushriku, kulala kafiri, fi kulli masjidin, katika misikiti yote ya duniani, illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti mmoja tu kafiri hatakiwi kulala. Msikiti mtukufu Si imekuja aya kule, fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, lakini hii mengine yote anaweza akalala kafiri. Tupo pamoja? Kwani hata pale Madina Mtume sallam, wale makafiri ambao walikuwa wakitaka kuleta vurugu, kwa mfano kwenye Uislamu, akipeleka saria yake vikosi vyake kwenda kukamata, wakiwakamata walikuwa wanaletwa wapi? Msikitini, wanafungwa na viguzo vya msikiti, si ndio? Kwa hiyo ina maana si watalala humo humo. Wakala Abdullah ibn al-Harithi, amesema Abdullah bin al-Harithi, kunna, tulikuwa sisi, na akulu, pia tulikuwa tunakula, ala ahadi Rasulillahi, katika zama za Mtume, fil masjidi, msikitini, alkhubza wal lahm, tunapiga mikate na nyama. Sasa sio kasema kumbe halali kula mikate tu msikitini na nyama. Kula si lazima mikate na nini na nyama. Kula msikitini ni halali, ila ulaji kwa utaratibu, usichafue nini msikiti. Ndio maana kwa mfano wale wenzetu wa tablighi, wa sababu wao ndio wanakula sana misikitini, kwa sababu ndio wanatembea na wanaishi sana misikitini, basi wana utaratibu, wanatandika, wanaita madiska nini, distikani Ilikuwa nimelitaja simu, mtanisamehe. Wanatandika kitu ndio wanaweka chakula chao wanakula, ili wasichafue msikiti. Basi ukishakuwa umeuhifadhi msikiti unakula, naweza tu akala ndani ya msikiti, wala sio haramu. Hadithi hii rawahu Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa hasan. Tashbikul asabi, kupandanisha vidole. Tashbik ile hivi kupachanisha vidole, si tuiteje? Tunahitaji Kiswahili kusema jina gani tuseme? Tashbik ni hii kupachanisha kunini, kupandanisha vidole. Hamuitikii wala hamna mbii, tuseme vipi? Mazali mshaona hapa. Sasa waliokuwa hawaoni sijui itakuwaje? Hii Kiswahili gani? Suala hili la tashbikul asabi, la kupandanisha vidole vya mikono, sio vya miguu Yani kutia hivi ukatia, yani ukavitia huko katikati hivi. Hili jambo halitakiwi kufanyika wakati umeingia msikitini, hata kama hujaingia kwenye sala, wasubiri sala. Na pia ushatoa salamu, hautakiwi kupandanisha vidole hivi. Tuko pamoja eh?
Haitakiwi kufanya tashbiki hata kama humo ndani ya sala hujaanza kusali. Madhal umekuja msikitini, ushatia udhu, umekaa wasubiri sala, na pale ushatoa salamu, upo pale ulipokaa, haitakiwi kutashbiki vidole kwa sababu unaonekanwa umo ndani ya nini? Kwenye sala. Mtu anapokuwa anasubiri swala ahesabu yuko ndani ya nini? Yuko kwenye sala. Sasa haitakiwi kwenye sala ufanye hivi. Na vile vile ukishatoa salamu, si ndio? Madhal hujaondoka, tashbiki eh? Hii. Madhal hujaondoka pale ulipokaa, ulipotolea salamu, pia unahesabika umo ndani ya nini? Sala. Nakumbuka tulipita hadithi Mtume sallam anasema mtu anapotoa salamu wakati amekaa pale pale, basi anahesabiwa ndani ya sala na malaika wanaendelea kumuombea dua, Allahumma arhamhu, Allahumma salli alayhi, madhal hajahuduthi. Tunakumbuka hizo hadithi nafikiri. Kwa hiyo anahesabiwa yumo ndani ya nini? Sala. Haitakiwi kwenye sala kufanya tashbiki vidole. Anasema yukrahu tashbikul asabi'i, ni makuruhu kupandanisha vidole, si ndio tuite hivyo, utaita unavyojua wewe. Mimi nasema tashbiku, kupandanisha, sijui asabi'i, inda alkhuruji ila sala, pale mtu anapotoka kwenye sala, kwa maana anamaliza sala eh? Wa fil masjidi, na akiwemo msikitini, inda intidhariha, wakati aisubiri hiyo swala, haitakiwi. Yukrahu tashbikul asabi'i, ni makuruhu kupandanisha vidole, inda alkhuruji ila salati, pale mtu anapotoka kuswali, kwa maana anapomaliza sala. Wa fil masjidi, na pia anapokuwa msikitini, inda intidhariha, wakati anapoisubiri sala, ni makuruhu. Lakini wala yukrahu, si makuruhu kupandanisha vidole, fima ada dhalika, kinyume na muda hiyo. Fima ada dhalika, kinyume na sehemu hizo si haramu. Yani umekaa tu pengine wewe ushasali na ushaondoka sehemu ulioswalia, umeondoka umekwenda kukaa kule, si ndio? Si haramu kukaa ukapatanisha vidole, isi wakati wa hutuba. Lakini wakati wa hutuba pia imekatazwa, ndio unasubiri sala pale vile vile. Au wewe ulitoka zako huko ukaja zako msikitini tu ukaamua, sasa hivi swala ba, lakini naenda zangu kupumzika wapi? Msikitini. Muda kama huo hukatazwi, si makuruhu kushabikisha vidole. Ni mida hii miwili, wakati waisubiri sala umo msikitini, au baada ya kumaliza nini sala, hapo ni makuruhu. Lakini wala yukrahu, si makuruhu fima, katika sehemu ambazo ada dhalika, zisizokuwa hizo. Tena walau kana fil masjid, hata kama yuko msikitini, madha si katika maeneo hayo yaliyotajwa, si makuruhu kupandisha vidole. Ushahidi wa hayo, fa an Ka'bi, kutoka kwa Ka'bi kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha tawadha ahadukum, atapotawadha mmoja wenu, kwa maana akati ya udhu, fa ahsana udhuahu, akautengeza vizuri udhu wake, thumma kharaja, kisha akatoka nyumbani kwake, amidan, akiwa hali ya kuwa anakusudia ila masjidi, kwenda msikitini. Tunatakiwa tutie udhu majumbani jamani. Basi akisha kwenda msikitini kisha tia udhu, fala yushbikanna, asipandanishe baina asabihi, kati ya vidole vyake. Kwa nini? Fa innahu fi salati, kwa sababu ahesabiwe yumo ndani ya sala. Ushakwenda kwa ajili ya sala, unahesabika umo ndani ya sala, usipandanishe vidole, tashbiki. Fa innahu fi salati, ndio sababu hiyo. Hadithi hiyo rawahu Ahmad, imepokewa na Imamu Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Nyingine wana Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri kala amesema, dakhaltu al-masjida, niliingia msikitini, maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake. Tulipoingia, fa idha rajulun, tahamaki kuna kijana mmoja twamkuta jalisun, amekaa kitako, wasata almasjidi, katikati ya msikiti, mukhtabian, kikao kile cha ikhtiba. Kuna kikao kinaitwa ikhtiba, eh? Tushakisoma hichi.
Kile cha kunyanyua magoti jamani, magoti yote mawili eh? Mimi hapa nimebanwa na meza, kuna mmoja akae basi aoneshe. Ewa, kile alichokaa Shehe Mula pale mkione. Sasa vidole vyako fanya hivi, kaa kwa ewa. Yeye alikaa hivyo mukhtabi kikao hicho, halafu kapandisha vidole. Tunaelewana, mmekiona eh? Kile ndio kinaitwa ikhtibar. Kwa hiyo amekaa mukhtabian katika kikao hicho cha ikhtibai, sitokihitaji hicho. Nacho hakina jina Kiswahili. Tena mushabbikan, amepandanisha asabiahu, vidole vyake, baadhuha ala baadhi, vyenyewe kwa vyenyewe, ile vidole baadhi yake kwa vingine imepandanishwa eh? Basi amekaa mkao huo katikati ya msikiti, Mtume aingia na kijana wake, fa ashara ilaihi Rasulullah sallam, Mtume akaashiria kwa yule kijana, akamuashiria kwa maana anampa ishara kwamba usikae hivyo. Tupo jamani? Fa ashara ilaihi, Mtume akatoa ishara kumuashiria yule kijana Rasulullah sallam, lakini yule kijana falam yuftin, hakuelewa kwamba labda anaashiriwa asikae vile. Tunapo pamoja? Alipewa ishara kwamba kama anakataa kwa ishara usikae hivyo, lakini kijana hakuelewa kwamba anakatazwa kufanya vile. Falam yuftin isharati, hakuifahamu ile ishara ya Mtume. Sasa Mtume alipoona hakueleweka, faltafata Rasulullahi, akageuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakala, akasema sasa, akasema idha kana ahadukum fil masjidi, anapokuwa mmoja wenu msikitini, fala yushbikanna, asipandanishe baina fala yushbikanna, asipandanishe vidole. Fa inna tashbika, kwa sababu kupandanisha vidole, minashaitani, hicho kitendo kinatokana na shetani. Wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la yazalu fi salati, haachi kuwa yumo ndani ya sala, makana madhali ile makana fi masjidi, muda ambao yuko msikitini, anaambiwa yuko kwenye sala, hata yakhruju minhu, mpaka atoke kwenye msikiti, ndio anaambiwa akatoka kwenye nini, sala. Kwa hiyo haitakiwi kufanya vitendo hivyo mtu akiwa ndani ya sala. Tupo pamoja? 17, salatu baina siwarai, kuswali katikati ya nguzo mbili. As-salatu, kuswali baina siwarai, katikati ya nguzo mbili. Tuko pamoja eh? Hii nguzo na hii nguzo, ukakaa hapa katikati. Tunaelewana? Na vile vile baina siwarai kuna kuja na hali nyingine. Hii inayozungumzwa hapa kwanza, baina siwarai ni hapa nguzo na nguzo, umekaa katikati. Lakini kutakuja na kesi nyingine, kuswali siwar ikawa katikati. Sasa kuna nguzo moja tu hiyo hapo, sawa eh? Itakuja na hiyo nayo kwamba hii nguzo tukaswali hapa katikati, tumepanga safu huku na huku, kwa hiyo nguzo nayo inakuwa kama mtu hapo eh? Nafahamika? Yatakuja haya, ila heading haizungumzii hili. Heading inazungumzia siwaraini kwamba nguzo na nguzo, wewe ukakaa hapa. Tupo? Haijatolewa hukumu kwamba yafaa au haifai, tufahamiane, sio kaanza kutoa hukumu kabla hujasoma. Sema ah, kumbe haifai, maana kuna wengine tayari ushaanza, ah, kumbe haramu hiyo. Ah, hiyo hakumetoa mwenyewe. Sheikh hajasema, anakusudia kukwambia, anataka kuzungumzia hiyo salatu baina siwaraini. Vipi? Sheikh asema yajuzu, sio kuharamisha eh? Inafaa lilimami walmunfaridi, kwa imamu na hata anayeswali peke inafaa. Ndio maana imamu si anakaa hapo, japo hakuna nguzo, lakini ukuta na ukuta si sawa sana kwamba nguzo na nguzo hivi. Na hata munfaridi anayeswali peke aweza akakaa hapa, huku kuna nguzo na nguzo huko katikati, inajuzu eh? Kwa nini? Lima, kwa ushahidi ambao rawahu al-Bukhari, uliopokewa na Imam Bukhari wa Muslim na Muslim, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika mtume rehma na amani juu yake, lamma dakhala alka'bata, alipoingia Kaaba mtume, salla baina siwarataini, mtume aliswali katikati ya zile nguzo mbili. Alipoingia Kaaba aliswali baina ya zile siwarataini, katikati ya nguzo mbili, huku nguzo huku nguzo, kakaa pale akaswali.
Wa kana Sa'id bin Jubair, na alikuwa Sa'id bin Jubairi wa Ibrahim at-Taimi, na Ibrahim at-Taimi hawa, wa Suwaidi bin Ghufla, na bwana Suwaidi bin Ghuflata, hawa walikuwa na wao ya ummuna qaumahum, wakiwaswalisha watu wao bainal asatin, katikati ya nguzo mbili. Hiyo sasa ya imamu ile ya mtume peke yake kaswali baina siwaratai. Sasa na hawa na wao Ibrahim at-Taimi, Said bin Jubairi na bwana Suwaidi bin Ghafala, hawa waliwaswalisha ummuna qaumahum, waliwaswalisha watu wao bainal asatain, katikati ya nguzo. Imamu kakaa kwenye nguzo, nguzo kakaa katikati, huko kuna maamumu. Hiyo ni kwa mtu anayeswali peke yake au nani? Imamu. Tuko pamoja eh? Sasa wa amma almu'tamuna, ama maamuma wao sasa, wao fatukurahu salatuhum, ni makuruhu kuswali kwao bainaha, katikati ya nguzo, kwamba sasa hii nguzo tukaswali nguzo tukaekuwa bainaha, ikakaa wapi? Katikati eh? Kwa mfano hapo tukapanga safu hapo, safu ikenda hapa ikakatishwa na hiyo nguzo eh? Alafu hapo ikaendelea, si haram, tufahamike eh? Kasema fatukurahu, tunaelewana eh? Halafu jamani, sheria iko hivi, jambo moja linaweza kuwa na hukumu zaidi ya moja kisheria. Sasa baadhi yetu tukiona sheria imesema haramu kwa mfano, si ndio? Mtu anachukulia kuwa ni nini? Haramu tu. Hapana. Au imesema halali, anachukulia kuwa ni nini? Ni halali tu. Kisheria inaweza jambo moja likapata hukumu tofauti kwa kutegemea na hali. Hili huwa nalikariri sana hapa darasani kwamba fatwa yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhasi wal bia. Fatwa inaweza kutofautiana kwa kutegemea hata makani, pahala, kwamba kwa pahala fulani fatwa yake inaweza kwa jambo hilo likawa tofauti na pahala fulani, hilo hilo moja. Lakini hata kupitia watu kwamba kwa mtu fulani fatwa yake ni hii, kwa mwingine fatwa yake nyingine haitakuwa ile. Yawezekana hivyo. Kwa zama fulani jambo hili litakuwa ni hivi, kwa zama nyingine haiwi vile. Tuko pamoja? Ndio kama ile tushaona mfano kwamba kwa mazingira fulani mzoga unakuwa vipi? Haramu eh? Si ndio? Mazingira gani? Ya kwamba wewe uko salama tu, uko salama katika amni, vyakula vipo, eti ukale mzoga. Hapa haramu, si ndio? Lakini huu mzoga utabadilika kwa mazingira mengine, utakuwa ni nini? Utakuwa halali. Sio halali tu, utakuwa ni wajibu. Kuna wakati unaweza kuwa halali, kuna wakati utakuwa nini? Wajibu. Wapi unakuwa halali? Pale sasa mimi nina njaa, chakula sina, lakini naweza nahisi naweza nikafika mpaka kuliko na chakula, si ndio? Nahisi naweza kuvumilia. Hapa itakuwa kwani wajibu nini? Au vipi? Hapa itakuwa halali eh? Kwa maana halali ukitaka unaweza ukafanya, ukitaka vipi? Ufanye. Lakini je, kwenye mazingira sasa sina chakula hapa nitakufa sasa hivi, utasema halali? Hapa wajibu umege mzoga ili kuokoa nini? Maisha. Na ukisema mie sili haramu, sasa utapewa dhambi ya kujiua. Ukifa utakuwa umebeba dhambi ya kujiua. Sheria jamani ziko hivi, tunatakiwa sana tusome sheria. Huwa twasimama saa nyingine kwenye madarasa na misikitini, tukaona pengine tukasoma kitabu kakuta hukumu iko hivi, akatoa tu, na yule aliyepewa akajua ndio iko hivyo hivyo, haipindi hiyo barabara ya kwenda airport. Sheria inakuwa ina tabia kwenda inapita chochoro huku, inapinda huku, saa nyingine inapita huku, inatokeza huku, ndio zinavyokuwa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo huu ni makuruhu kuswali maamuma baina ya nini? Katikati ya nguzo, yani nguzo ikakatia safu, makuruhu. Lakini wakati gani utakuwa makuruhu eh? Halafu haikusema haramu, sio? Imesemwa ni nini?
Ni makruhu, kwa maana hukumu hii haiendi kwenye uharamu, itaanzia umakuruhu, itatembea kwingine. Tupo eh? Itakwenda kwenye umakuruhu, itaanzia umakuruhu, itakwenda, inaweza ikaingia kwenye wajibu wa kukata nguzo. Tupo eh? Nafahamika? Lakini haitakwenda kwenye nini? Uharamu, kwa sababu mwanzo wake inaanza kwenye umakuruhu. Kuna wakati inabidi wajibu, lazima nguzo ikate. Itakuwa makuruhu, inabidi lazima nguzo ifanyeje? Ikatishe safu. Wakati gani? Sisemi mie, tuende zetu mbele. Naam, anasema wa amma almu'tamuna fatukrahu salatuhum bainaha inda saa, pale ikiwa kuna saa, kuna nafasi inakuwa makruhu kwamba nafasi ipo nzuri tu. Kwa nini tukatishwe safu zetu na nini? Na nguzo? Maanake pale ambapo hakuna sababu. Tupo jamani? Hapa itakuwa ni nini? Makruhu, ikiwa nafasi vipi ipo. Lakini katika hili hili kisheria tuangalie tena. Saa nyingine unaweza ukafuata sheria hii ukavunja sheria nyingine. Sheria ndo zilivyo. Unaweza ukajiona wewe nafuata sheria hii ukajiona uko sawa, lakini ikawa umvunja nyingine. Kwa mfano sheria hii kwamba unaweza ukasema twaikimbia nguzo, si ndio? Tulipoikimbia nguzo tukavunja sheria nyingine. Sheria gani? Ya safu kuwa karibu, kwa sababu pia safu haitakiwi kuwa nini? Mbali eh? Mtume alikuwa anapokaa hapa anawaambia watu stau sufufakum watakarabu, si ndio? Takarabu, takarabu ila yani takarabu safu bisafi, ekeni safu zenu sawa, halafu safu zitakuwa zifanyeje? Zikaribiane, sio moja hapa nyingine kule, napita hino hapo katikati. Yani safu mpaka safu patakiwa pawe na masafa ambayo ile safu ya nyuma inapata kusujudu pasi na kukanyaga na vitu. Maana sengine zinabamba mpaka shehe saa nyingine wewe akinyanyuka mbele akakukanyaga ndi. Isiwe hivyo. Haitakiwi safu likawa moja hapa jingine kule. Hapa pia ukifanya hivyo umekiuka ile kauli ya Mtume watakarabu. Tunafahamiana? Sasa nyingine ili tuikimbie nguzo inabidi kukosekane takarubu baina safi wa safi, si ndio? Na hilo nalo mvipi? Twende. Naam, kwa nasema itakuwa makuruhu wakati gani? Lakini inda saati, pale ikiwa kuna wasaa wa kufanya hivyo eh? Bisababi qat'i sufufi, umakuruhu illa alhukmu yake unapatikana kwa sababu ya qat'i sufufi, kwamba ile nguzo itakatisha safu, ndiyo sababu ya umakuruhu. Yani illatul hukmi lihadha alhukmu ni ile safu kukatwa na ile nguzo, nguzo ikaingia kati kama kwamba ni mtu kapanga safu. Hiyo ndio illa yenyewe. Lakini wala tukrahu inda dhiqi, si makuruhu ikiwa kuna dhiki, kuna mbano, kwamba kisikiti chetu kwa mfano tupo hakitutoshi. Tukisema tuikimbie nguzo kwa mfano, itapelekea sisi msikiti usifanyeje? Usitutoshe. Hapa sasa ule umakuruhu haupo itabidi lazima tupange hapo hapo kwenye hizo nguzo. Ushahidi wa hayo fa Anas kala, kutoka kwa Anas amesema kunna nunha, tulikuwa tukikatazwa anisalati, kuswali baina siwarai, katikati ya nguzo hizo mbili, wanuturadu anha, tukiondoshwa kabisa, mtu akiwa ondoka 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 hapo. Tarada manake asili ya tarada ni kufukuza Na tukifukuzwa pale mtu kakaa hapo, ondoka usikae. Hadithi rawahu al-Hakim wa sahahahu, imepokewa na Hakim na Msaisha. Nyingine wa Muawiya, kutoka kwa Muawiya bin Qurra, mtoto wa Qurra, an abihi, kaipata kwa baba yake, kala amesema kunna nunha, tulikuwa tunakatazwa an nasufa, kupanga safu baina siwarai, katikati ya nguzo mbili, baina siwari.
Ala ahadi Rasulillah, tukikatazwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nutradu anha, na tukifukuzwa kwenye nguzo tarda, mfukuzo kabisa, tunafukuzwa sababu usikae hapo, mtu anaondoshwa. Hadithi rawahu Ibn Majah, imekuwa Ibn Majah. Wa fi isnadihi, lakini hadithi hii katika sanadi yake rajulun majhulu, kuna mtu ambaye haeleweki sira yake. Majhul ni mtu ambaye hafahamiki mwenendo wake, si kwamba hafahamiki jina, hafahamiki sura. Katika fani ya ulumul hadithi, ili hadithi ipokelewe, miongoni mwa masharti lazima marawi wajulikane hali zao. Ukiambiwa majhulu, manake majhulu hali, sio majhulu sura. Sura hajulikana na jina fulani, hajulikani hali yake kwamba ni mtu ambaye muadilifu au si muadilifu, halijulikani hilo kwa sababu vitabu kutubu rijali havikumsema huyo yeye, hazikuandika utaratibu wake kwamba yeye ni mtu yuko vipi. Na kisheria hadithi kukipatikana kwenye sanadi mtu ambaye ni majuhul, hadithi inapata dosari, inakuwa ni miongoni mwa hadithi dhaifu. Na ikishakuwa hadithi dhaifu, manake kwenye hoja haikubaliki. Tuko pamoja? Warawa Said bin Mansuri, na pia akapokea Said bin Mansuri fi sunanihi, katika sunani yake kapokea nahyu, katazo, an dhalika, la kufanya hivyo. Tupo katazo hilo kalipokea an dhalika min Ibn Mas'udi, kalipokea katazo hilo kutoka kwa Abdallah bin Mas'udi, alikuwa akikataza, wa Ibn Abbasi pia, Ibn Abbasi wa Hudhaifa na Hudhaifa, hawa walikuwa nao wakikataza. Hizo riwaya zimepokewa na bwana Said bin Mas'udi. Qala Ibn Sayyid Nasi, amesema huyo bwana Sayyid Nasi asema, wala yu'rafu lahum, hakufahamiki kwa hao mukhalifun, aliyepinga katika hili, fi sahaba, kwa upande wa masahaba hayupo anayefahamika kwamba kenda kinyume na msimamo huo. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Kama kuna maswali tuulize.